Naam, umewahi kuwaza inakuwaje kuwa mzazi wa mtoto mwenye virusi vya korona? Japo watoto waliopimwa ni asilimia ndogo sana na mara nyingi hawaathiriki sana na ugonjwa huu, wapo baadhi duniani ambao wanahitaji huduma ya chumba cha wagonjwa mahututi ICU. BBC imezungumza na familia ambazo zimeathirika na virusi hivyo. Peter Musembi ana maelezo zaidi.
Huyu ni Lincoln mwenye umri wa miaka 4 kwenye chumba cha wagonjwa mahututi, ameathirika na virusi vya korona. Kwenye hospitali ya Colorado, gesi ya oksijeni inaongezwa mwilini mwake kuendelea kumpa uhai. Anayetazama yote haya ni mama yake Anna.
When the doctor came in and told us,
Daktari alipokuja kutuambia kuwa ameathirika, nilianza tu kulia. Hisia zangu za mwanzo ni kwamba sielewi kabisa. Tulikaa ndani na tumemtoa katika shughuli zote za nje. Baada ya hapo nikajiambia, Mungu wangu, ana virusi vya korona na hali yake inazidi kuwa mbaya kila saa. Tunaelekea wapi na hali itakuwa mbaya kiasi gani?
Baada ya wiki 3 hospitalini, Lincoln alipona. Nchini Uingereza, Peyton mwenye umri wa miezi 5 anaaminiwa kuwa mtoto mwenye umri mdogo kabisa kuathirika na virusi vya korona. Alipokuwa hospitalini, mama yake aitwaye Tracy aliruhusiwa kumwona mara moja moja tu.
I think if she'd have got symptoms, we wouldn't have been looking at carrying our lovely baby in our hearts.
Nadhani kama angeonyesha dalili tusingesema tuangalie tunavyombeba mtoto huyu mzuri mikononi mwetu, ingekuwa tunambeba mioyoni mwetu.
I would probably be carrying our baby in our hearts, and we want to be able to obviously love her for the rest of her life while she's here, and just lucky that she's here.
Na tunapenda tumpe mapenzi yetu maisha yake yote wakati yuko hapa, na kwa kweli ni bahati tu yuko hapa.
I just don't know if I'm ready to give up any more time there. I mean, her daddy keeps saying that she's never ever getting to move out, like ever. That's right, never. Because we're obviously just at a point now where we feel as though we've missed a lot there.
Ushauri kutoka kwa wataalamu uko wazi. Kwa jumla, virusi vya korona ni hatari zaidi kwa watu wazima kuliko kwa watoto. Lakini tahadhari ya hivi karibuni kwa madaktari hapa Uingereza ikiwaonya uwezekano wa athari ya kipekee inayoweza kuwapata watoto iliwatia mashaka, kwani iliripotiwa kuwa inaweza ikawa na uhusiano na virusi vya korona. Anna anawahamasisha watu waendelee kuwa na tahadhari.
I don't want any parent to be in a position of,
Sitaki mzazi yoyote awe katika nafasi inayoita ninge. Ningekaa nyumbani, natamani ningekaa nyumbani. Kujutia maamuzi uliochukua kwa sababu mtoto wako ameumwa. Ni rahisi zaidi kwa mzazi kusema nilifanya kila liwezekanalo na hili bado likafanyika, kuliko kusema Mungu wangu, tuliwapeleka kucheza na hatukulipa uzito, na sasa mwanangu yuko hospitalini anapumua kwa mashine.
Huku serikali duniani zikionya tusikate tamaa na hatua ya kufungiwa ndani, watakuwa na matumaini kuwa taswira kama hizi zitakumbusha kuwa sote tuna wajibu wa kuhakikisha tunajilinda. Dunia itatoa nini ili kupata tiba ya virusi vya korona? Imebadili wodi za hospitali kuwa eneo geni. Wafanyakazi huko Addenbrooke, Cambridge, lazima wajikinge na virusi hivi vinavyoambukiza vikali. Wagonjwa kama Peter mwenye umri wa miaka 89 lazima ategemee gesi ya oksijeni, kitu kimoja kinachodhaniwa kusaidia.
I was fighting for breath.
Nilikuwa nikihangaika kupata pumzi. Ni mbaya sana. Ni kama siku ya tatu na sikuweza tu kupumua.
Athari kwa mtu mmoja mmoja na familia zao zimekuwa kubwa mno.
Yes.
Kwa umri wangu, kila mmoja alisema ndivyo itakavyokuwa.
Peter ni miongoni mwa wanaofanyiwa utafiti wa taifa unaotathmini iwapo dawa 5 zinazotumika kutibu maradhi mengine zitaweza kutibu virusi vya korona.
And not in any pain, but I'm just so weak.
Mpaka watakapopata matokeo, madaktari hawana zaidi la kufanya.
Ni ngumu kupita kiasi kushuhudia idadi kubwa ya wagonjwa wakiumwa, huku tukifahamu wazi hatuna dawa zozote duniani zilizothibitishwa. Inamaanisha kuna haja ya kuwa na dharura kwenye tafiti za afya ili kuelewa tiba gani zinafanya kazi na zipi hazifanyi.
Dawa za malaria na ukimwi zinajaribiwa kuona kama zitaweza kusaidia kuzuia virusi hivyo kujinyumbua mwilini. Wagonjwa wengine wamekuwa wakipewa matibabu ya kupunguza hali ya joto, uvimbe na maumivu inayoweza kuzidi. Jeff mwenye umri wa miaka 60 aliwahi kuwa na saratani. Virusi vya korona bado vimemshika tangu alipoathirika wiki 6 zilizopita.
Nimetibiwa kwa mionzi mara mbili. Mara mbili nimekutwa sina, na mara mwisho ilikuwa mwaka jana mwishoni. Halafu mara vu unapata hii.
Amejiandikisha kufanyiwa majaribio mara mbili.
Kuna haja gani ya kuja hospitali? Unaitiwa vitu chungu nzima na hamna kwa hakika anayejua hasa ni nini. Huenda hata isinisaidie, lakini huenda ikasaidia watu wengine.
Matokeo ya kwanza ya majaribio yanaweza yakatoka mwezi Juni. Wataalamu walijifunza mengi kutokana na maambukizi ya mafua ya kufuatia tafiti za kitabibu kutofanyiwa tathmini.